Mimi natoka.
Unaenda wapi dada?
Usitake kujua naenda wapi. Nishia kwamba mimi ninatoka. Alafu naomba mlango ufunge. Sio watokapo enda kukaa kule mlango unaacha wazi. Kuna vitu vya maana humo ndani.
Lakini dada.
Lakini dada nini? Mimi nishakwambia ninatoka. Lakini dada, lakini dada. Kwa hiyo hujanielewa? Au unaongeaje?
Sawa dada, nimekuelewa.
Mimi nishakwambia na kija mtu yote mwambie sipo, narudi hapa saa 1 usiku. Sawa?
Bibi, lakini yule si mdogo wako yule?
Bwana, achana naye. Sisi tupo kwenye mambo yetu. Umemfuata yule au umenifuata mimi?
Kweli japokuwa nimemfuata yeye, lakini hata kumsalimia ameshinda kumsalimia.
Tushasalimiana nyumbani. Haina haja hapa kumsalimia.
Ila tambua sio kitu kizuri.
Bwana, achana naye.
Poa.
Kaka, mimi nimekuitia jambo lile lile kuhusu dada. Dada anatuzalilisha mtaa mzima huu.
Ina maana mambo yake bado hajaacha.
Kaka, yani bora afadhali ya jana. Kila siku anarudia mengine, kila siku anarudia mengine. Ananizalilisha, na pia sio mimi tu, hadi familia yetu, ukoo mzima anautia doa.
Mimi ni sababu hadi sasa hivi atakuwa labda kapunguza au kaacha kabisa. Lakini ndo kwanza anazidi.
Na pia umeona kote kwenye misitu misitu hii, dada huko kote anafanya mambo yake. Ukipita kila sehemu kumejazana kondoo mtu kaka.
Ina maana wifi yangu ndo anafanya ushenzi kama huu? Mbona zamani hakuwa hivyo jamani?
Kwa hiyo unasema ni umu, moto umu kamaliza umu.
Kaka, na hivi ninavyokuambia, Leo asubuhi tukatoka humu ndani kwenye hili banda la kuku na mwanaume.
Kwenye banda la kuku?
Hadi kwenye banda la kuku?
Ndio.
Humu ndani?
Ndio.
Jamani,
Umo umo.
Hadi kwenye kuku.
wifi yangu kazidi. Huyo mwanaume mwenyewe aina gani aliyekuwa naye?
Wifi.
Maana nasikia nao wengi kweli yani.
Tena ni ustazi anaheshimika mtaa mzima huu.
Ostazi.
Ndio hivi.
Toba ya Rabbi.
Dada, mimi na dada mwanzo tuligombana kwa swala hili hili. Sawa eh? Nadhani wewe mwenyewe ni mshahidi na unakumbuka vizuri.
Ndio kaka.
Ninachokuomba, kaa na ndugu yako, zungumza naye vizuri. Sawa? Maana mimi nikikutana naye kwa mara ya pili nitamuua.
Kaka, mbona msala wote unanishushia mimi? Wewe pia ni dada yako. Mimi peke yangu sitoweza kaka.
Mimi pamoja na hayo anatudhalilisha sisi pamoja na familia yetu. Eh? Sisi wazazi wetu hajatulea hivi sisi. Yaani bora afe tubakie wawili, tuje tuwe tumebakia wawili kuliko kuwa na mtu ambaye hana faida.
Ila unajua nini wifi? Anachokiongea ni ukweli. Huyo ni dada yako. Inabidi ukae naye uongee naye kwa sababu huyu ni mume wangu na namjua mimi. Akili zake mbili. Wakikutana hapo aongee, dada yako anaweza kuongea, wifi yangu anaweza kuongea kitu cha kumjibu vibaya. Baadaye huyo akafanya kitu ambacho sicho kizuri. Kwa hiyo inabidi wewe ujitahidi ukae naye uongee naye.
Nitajitahidi kwa mara nyingine tena kumuelewesha dada. Kama atanisikiliza sawa, na kama hatonisikiliza sawa, maana mimi sina la kusema kwake, yeye ni mkubwa kwangu.
Wewe zungumza naye. Sawa? Kama hajakuelewa niambie, afu mimi nitajua nini cha kufanya.
Na wewe utafanya nini bana? Usio mkali na dada yako.
Huyu mke wangu ananijua mimi. Kwa siku nilimbutua. He.
Mambo hayo nyumbani kwangu mimi na wewe usialete hapa.
Basi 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 ameisha basi.
Vipi?
Nimekuja. Ni yale yale au mengine?
Dada, hebu jaribu kunisikiliza japokuwa kidogo tu dada.
Hicho unachoniitia hapa.
Dada, mbona hujanisikiliza afu unaanza kunishtumu?
Nakusikiliza.
Dada, mimi jambo langu lilokuitia ndo lile lile tu.
Yaani nifikiri una kitu cha maana. Unanitia yale yale.
Pia dada, kumbuka unachokifanya wewe leo, kesho kitakuhukumu kwa Mwenyezi Mungu. Eh?
We mtoto. We mtoto. Naona sasa umenichoka. Na umechoka kukaa na mimi, si ndio?
Hapana dada, sijamaanisha hivyo mimi.
Kwa hiyo wewe ninachokifanya mimi kinakukera nini? Mwili ni wako. Tuna share
Wewe ni dada yangu.
kama dada yako. Umenisaidia nini katika nyumba hii? Zaidi ya mimi nakusaidia wewe. Kuna siku jinunulia nguo? Yaani wewe ukae uweze kunitamia kunigawa bidhaa zako za kipumbavu, si ndio? Hebu naomba nisikilize. Naomba usinifuatilie maisha yangu, sawa?
Dada, mimi sikufuatilii, bali nakwambia ukweli.
Ukweli gani unaniambia wewe? Ukweli usiokuwa na faida. Hebu nisikilize. Unajua unanikera. Kwanza unaniuzi. Huna la kufanya, si ndio? Yaani uelekea kwa na dogo ni shamba kama wewe. Yaani unajua ni mshamba wewe.
Sawa dada, lakini jua kuna magonjwa.
Wewe mzima unafanya nini sasa? Mzima unasaidia nini? Wewe jinga nini wewe? Tena ukome kunifuatilia kuanzia leo. Ukome. Mimi sio saizi yako eh. Kumbuka mimi ni mkubwa wako, nimeanza kuliona jua kabla yako, umesikia?
Dada, jua mtaa mzima huu. Unanuka kwa sifa zako mbaya.
Mama hainijalishi mtaa mzima eh. Mradi nafanya yangu ninayoyapenda kutoka moyoni, umesikia? Tena usinifuatilie. Wewe huna hata kitu kimoja unachokileta humu ndani. Mimi ndio ninayohangaika kuja kukuletea wewe, sawa eh?
Hata kama kumbuka mimi ni ndugu yako, unavyodhalilika au unanizalilisha mimi dada.
Kwa hiyo wewe ndio mimi au mimi ndio wewe? Fanya ya kwako. Umesikia eh? Yaani kwanza unavoniuzi na kunikera. Natamani kama ningeongea na Mwenyezi Mungu akutoe yako ili ufie mbali huko. Na mimi niuze nyumba nikimbie zangu na kukujua mimi.
Dada, ndio umefikia huko. Basi mimi nimekoma dadangu kukuita tena kuongea na wewe.
Tena ukome, ukome.
Mimi sawa, lakini jua dada kuna kesho dada kwa Mungu.
Mbavu. Usiniletee una viko vyako vya ajabu ajabu kama hivi.
Pole wifi yangu. Sorry, sorry. Hivi nikuulize wifi Kwani ni kitu gani ambacho kimekukuta mpaka umekuwa kwenye hali hii wifi yangu?
Wifi yangu, najuta.
Pole sana. Pole sana wifi yangu.
Naomba mnisamehe.
Usijali, ila na wewe wifi yangu umezidi. Umalaya ulipitiliza wifi yangu.
Mke wangu, maneno yako kuzungumza mbele ya mgonjwa.
Hamna mume wangu. Inabidi nimwambie huyu ni wifi yangu.
Pamoja na unajua huyu wifi yako ni mgonjwa, sasa maneno yako unamwambia hayo.
Sawa, lakini sio mbaya. Pole wifi yangu.
Pole dada, utapona tu.
Pole.
Dada, sisi tayari tumeshakusamehe. Hii ni hali ya dunia tu, ni mapito. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi katika hilo dada yangu, sawa?
Laiti ningewasikiliza hayo yote yasingenitokea.
Sawa. Ila kwa sababu umeshaona, umeshapata changamoto yake, ila nakuomba wifi yangu usirudie.
Dada, anachosema wifi ni sahihi. Na pia kwa huu ugonjwa usikate tamaa ya maisha. Hujui Mungu kafanya hivi ili ugundue nini. Sawa dada? Utapona tu, Mungu yupo pamoja na wewe.
Kaka, nakufa mimi. Siponi.
Useme maneno hayo dada, useme hivyo.
Hapana dada, usiseme hivyo, utapona
Eh?
Sema hivyo.
tu.
Sijui kama nitapona.
Dadangu utapona kwa hilo, sawa?
Utapona.
Sio wa kwanza wewe kuumwa huu ugonjwa. Wengi wanaumwa na tunaishi nao mtaani, tunawaona wamepona, wanafanya shughuli zao kama kawaida. Na utakuwa hivyo, hali yako itarudi kama zamani. Wala usiwe na wasiwasi katika hilo.
Hizi ni changamoto mojawapo wifi yangu. Na haya ni maisha. Na binadamu yoyote yule huwa anapitia maisha haya. Na kuomba usikate tamaa, songa mbele. Punguza mawazo, punguza stress, acha mambo yote hayo yaishi. Umeshapitia, umeshayaona. Na uswali sana, uzidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Asante sana wifi yangu.